Tabora, karibu Toronto.
Viongozi wa ngazi mbalimbali wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge mkoani Tabora wameaswa kuwa waadilifu katika uongozi wao wa kuwatumikia wananchi kwa mujibu wa sheria za nchi. Haya yamebainishwa na afisa wa serikali ya maadili ya viongozi kanda ya Magharibi, Onesmo Msalangi, katika semina elekezi iliyoandaliwa na halmashauri ya wilaya ya Sikonge kuwakumbusha maadili ya utendaji kazi kwa viongozi wa umma kwa mujibu wa sheria. Edward Peter na Sada Sizia ni miongoni mwa madiwani waliojengewa uwezo katika majukumu yao, wanaeleza athari inayojitokeza katika kusimamia miradi ya maendeleo kabla ya mafunzo na faida yake.
Tunakosa ufahamu na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kisheria juu ya mwongozo mzima wa kuiongoza halmashauri yetu ya wilaya ya Sikonge. Kwa hiyo ndo athari kubwa ambazo zinazopata sisi.
Mafunzo haya yanatusaidia kuendesha shughuli za halmashauri ili tuweze kufata sheria na kanuni na taratibu za halmashauri.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge Selemani Pandawe anasema lengo kuu la semina hii ni kuwajengea uwezo na uelewa wa misingi ya usimamizi wa fedha za umma na taratibu za manunuzi.
Lengo la mafunzo yetu kujenga uelewa juu ya misingi ya usimamizi wa fedha za umma na taratibu za manunuzi, kujenga uelewa wa majukumu ya waheshimiwa madiwani katika halmashauri, kwa sababu uchaguzi ulifanyika, yawezekana wa baadhi yenu walioingia kwenye hizo nafasi hawajapata hiyo nafasi ya kufahamu majukumu kwa mujibu wa taratibu za serikali yanaelekeza tufanye nini. Kwa hiyo ni vema tumeona tukumbushane katika hilo eneo. La msingi ni waombe waheshimiwa washiriki, waheshimiwa madiwani na wataalamu, elimu haina mwisho na mambo huwa yanabadilika.
Onesmo Msalangi ni afisa wa serikali wa maadili ya viongozi kanda ya Magharibi. Anabainisha madhara ya kutokuwa na maadili kwa viongozi wa umma na hasa wanaoingia kabla ya kuanza kazi ya kuwatumikia wananchi.
Madhara ya kufanya kazi pasipo kufuata maadili inaweza kusababisha halmashauri kushindwa kufikia malengo iliyoweza kujipangia. Kwa ni vyema, ni vizuri kwa viongozi wote kupata elimu hii ya maadili, kuwa na uelewa wa maadili katika utendaji wao wa kazi zao za kila siku, ili watekeleze shughuli zao kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu mbalimbali zilizopo katika utumishi wa umma.
Katika semina hii walioshiriki kuwajengea uwezo watendaji hawa kwa siku 2 ni pamoja na maafisa kutoka ofisi ya mahakama, TAKUKURU na jeshi la polisi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.